Yes, kwa jina naitwa Eli David ama maarufu kama Le Professor. Ni Mtanzania, naishi Toronto, Canada. Ni mjasiriamali hapa, promoter na pia najishughulisha na shughuli nyingine nyingine kama za real estate na kadhalika. So last week tulipokea simu kama diaspora media, tukawa tumepigiwa kwamba njooni hapa St. Michael Hospital kuna mtu ambaye tunahitaji mumtambue. Basi tukakusanyana mimi na wenzangu, tukawa tumeenda pale. Tulivyofika, of course huku kuna protocol nyingi sana, especially inapokuja kwa mgeni na kwa mgonjwa, kuna vitu ambavyo kuna some informations hawezi kukupa. So tulivyofika pale tukajaribu kujieleza, kujitambulisha na nini, baadaye tukaelekezwa, tukaenda tukamwona huyo mgonjwa. Siku ya kwanza tuliofika pale ilikuwa ni siku ya kutaka tu kujua kwa nini yuko pale, kwa nini hakuna watu ambao wamemzunguka, nini kilichompata na vitu kama hivyo. Hatukuweza kupata details nyingi kwa sababu ye mwenyewe aliletwa na ambulance na aliyepiga simu kwamba amepata tatizo ni mtu mwingine. Na madaktari huku kuna protocol nyingi kwamba mtu kama sio ndugu yako kuna information hawawezi kukupa, wanajaribu kulinda identity ya mtu, so huwezi ukapata tu information za mtu ambaye huna ukaribu naye wa ndugu, yani undugu wa karibu sana. That means marafiki mnakuwa excluded from hiyo nani kujua. So tulipofika pale na wenzangu tukawa tunapiga story na nini, tukawa tunaongea huyu atakuwa wapi huyu, lakini katika kuongea tunamwona anacheka kama anatabasamu hivi, anatabasamu kwa mbali. So mimi nikaa namsogea, namuuliza, nikaa namwambia nikiuliza swali kama ni ndio, inua mkono, inua kidole hivi juu au tingisha kichwa hivi kwenda juu. Kama ni hapana, then show us kwa vitendo, kwa sababu walikuwa hawezi kuongea. Na kwa hali tuliyomkuta nayo, kusema ule kweli, niliogopa sana, ikanifanya nifikirie mengi kuhusu maisha. So katika kuongea nikanauza nini kilitokea, ulipigwa? Anakataa. Ulifanya nini? Unakuta nini kilikutokea? Unakuta yani sometimes hata kuangalia tu hivi kama machozi yanamtoka na vitu kama hivyo. So tukawa tunamuuliza daktari, what happened to this man? Daktari akasema ameletwa tu na ambulance, so mpaka sasa hivi bado wanamtibu, then baadaye ndo ataanza kujua nini kilichomsibu. Lakini kwa haraka haraka dokta akawa anasema ana matatizo ya kiafya mengi ambayo mengine siwezi nikayataja hapa for the sake of privacy. Na moja ya kitu kilichomkuta ni kwamba walimkuta ameanguka mwenyewe, walimkuta wameanguka kwa muda mrefu. Sasa wale waliokuwa wamezunguka pale, waliokuwa naye walimkuta tu amelala chini, so wakawa wanashangaa huyu mtu mbona haeleweki, so wakapiga simu. Kitu ambacho watu wengi wanatakiwa wajue ni kwamba huku nchi za nje unaweza ukafa watu wamekuzunguka bila mtu yote kukujali, kwa sababu kila mtu yuko busy na maisha yake, kila mtu hana muda na mwingine. Watu wanauza kazi na pesa, time is money. Huo msemo ulitokeaga huku. So mtu tu kushika simu akapiga ambulance, huo ni upendo, huo ni upendo. Na ndio maana mara nyingi mimi naambiaga watu, unapotoka kwenda sehemu, at least mwambie mtu mmoja au wawili wajue umeenda wapi. Just ku keep ties kwamba okay, huyu mtu yuko sehemu fulani, huyu mtu yuko sehemu fulani. So baadaye tukauliza simu ilipigiwa kutoka wapi, wakawa wametueleza. So tukaenda hiyo sehemu. Kufika hapo tukawa tunaulizia ulizia na nini, mtu mmoja akatuambia huyu aliyechukuliwa na ambulance alikuwa anaitwa Hussein, lakini shida yake ni kwamba alikuwa na depression na alikuwa ni mtu ambaye haongei sana na watu. Utakuta akirudi nyumbani kwake ni salamu salamu, yuko ndani ametoka, salamu salamu, yuko ndani ametoka. So jamaa mmoja aliyetuambia kuhusu jina lake ndo akasema mara ya mwisho anaongea naye alikuwa analalamika kwamba kwa nini watu hawamjali yeye, mbona anawajali wengine, amekuwa akiwatumia pesa wengine, but people don't care about him, people don't care about his welfare. So kwake yeye ikawa ni kama ana complain kwa sababu ya watu kumtenga, na hichi ni kitu ambacho kinatutokea watu wengi tuliopo huku. Ni kweli kabisa kwamba we care so much kuhusu marafiki zetu, ndugu zetu tuliowaacha, lakini ni mara chache sana Zari mtu anaweza akakupigia simu kutoka Tanzania kukujulia hali. Ni mara chache sana mtu anakupigia simu kutaka kujua unaendeleaje, umekula, je, unapumzika vya kutosha, are you okay mentally, kisaikolojia uko vizuri? Ni wachache sana.
Mara nyingi simu tunazopigiwa kutoka Tanzania ni simu za matatizo. Mjomba katumbukia chooni, mama kameza shoka, fulani kaanguka, huyu kafanya hivi. So unakuta tumeshazoea hivyo kiasi kwamba tumejiwekea kisaikolojia kwamba ukiona simu imeanza na +255 jua ndugu zetu hao shida. Sometimes unaweza ukajikuta tu asubuhi umeungwa kwenye grupu la michango ya harusi, uchangaa tu message kibao kuangalia michango ya harusi umeungwa, unaanza kujiuliza sasa hii harusi nini sasa sitaenda. Lakini ndio hivyo wanakusisitizia utoe michango hiyo. So there is nothing ambacho watu tulioacha wanataka kutoka kwetu isipokuwa pesa na misaada. And that is one of the problems. Sasa mpaka imefika wakati kuna Tanzania wengi wanajificha. Kuna Tanzania wengi wanajificha. Nakumbuka juzi hapa nilitafutwa na familia moja, waniambia, Eli, tuna ndugu yetu mara ya mwisho kuja Tanzania alikuja 2012, ambaye alikuwa anaitwa Ramadhan Molel. Mara ya mwisho kuja amekuja 2012. Tangu amekuja hapa, alivyoondoka tu na mawasiliano amekata, adresi huko tunasikia amebadilisha, hataki kuwasiliana na mtu yoyote. Sasa tunamtafuta naye tujue yuko wapi. Mwingine tulimpata alikuwa German, huyo dada, yeye alipotea, alikata mawasiliano na ndugu zake, lakini tukaja tukampata baadaye na tulivyomuuliza chanzo ni nini, akasema Eli, naombaomba sana pesa, naombaomba sana pesa, ndugu zangu waniomba pesa, dada zangu waniomba pesa, kwa hiyo nikaamua nikate mawasiliano. So unaona kwamba wengi wameanza kuwa affected na hili swala, lakini kwa mtazamo wangu mimi sioni shida yoyote kumwambia mtu leo sina, sijapata, nivumilie kidogo. There is nothing wrong with that kuliko kukata mawasiliano, kwa sababu hawa hawa ndugu ambao sometimes unawakatia mawasiliano, inapotokea shida hao hao ndio wanaokimbia ubalozini na kuanza kusumbua vyombo vya habari, serikali, ndugu yao wapatikane. Ni hao hao. So licha ya yote wanabaki kuwa ndugu zetu na hatuna ndugu wengine, so ni kuvumiliana tu. Lakini inapokuja kwenye swala la kujuliana hali ni muhimu, kwa sababu unakuta kama huyu Hussein pale tumefika tunamuuliza daktari, je, kuna mtu yote ambaye amekuja? Akasema hakuna mtu ambaye amekuja, na huyu mtu amekaa hapa siku ya tatu sasa hivi, hakuna mtu yote aliyekuja hapa hospitalini. Nikajaribu kuuliza hata kule tulipoenda kupata jina lake na kujua information zake, address yake anapokaa, wanasema nao huyu mtu hanaga sana watu wanaokuja kumtembelea, hatujawahi kuwaona marafiki zake. Sasa hatujui kama ni lifestyle yake, hatujui kama ndio hivyo alivyochagua kuishi, hatujui kama either ana marafiki au hana. Lakini ushahidi tuliopata the last time alicomplain ni kwamba ndugu zake, marafiki zake hakuna anayemjali, wakipiga simu ni kuomba pesa na misaada ya watumie. So that is hiyo ni concern kubwa sana, na ndio kitu ambacho tunawaomba pia ndugu zetu, mkipiga simu sometimes tujuliane tu hali, sometimes tu kutusalimia, mnaendeleaje huko. Hivyo vitu vinatutia sana moyo, kwa sababu tunapitia mengi sana Zari, kiasi kwamba sometimes mtu unaweza ukakaa ukaanza kujiuliza, hivi nilifanya makosa kuja huku ama something was wrong. Unakuta sometimes unaweza ukakaa huku, hapo ndio utaanza kutambulishwa na ndugu zako wengine ambao hata ulikuwa uwafahamu ulivyokuwa Tanzania. Unamkumbuka fulani, yule ni mtoto wa fulani, alikuwa vijijini kule, sasa hivi amekuja Dar. Unaanza kujiuliza amekuja Dar kufanya nini? Muda si mchache unaanza kuambiwa anahitaji kwenda shule, umeshapewa majukumu bila kupenda. So hii ni tatizo ambalo tunalipata huku tunaoishi wa diaspora na wanadiaspora wengi, na sio tu Canada, Marekani, UK, Australia na Europe, wote tunapitia changamoto hizi hizi. Ndugu zetu wengi wakipiga simu ni pesa, ni pesa, ni pesa, ni pesa. Ni mara chache sana ndugu anapiga simu kutujulia hali, hata kutuombea tu. Kuna neno chache tu ambalo ukimwambia mtu na kuombea, hauko peke yako, tuko pamoja katika hili, usijali, usikate tamaa. Hayo maneno yanatupa nguvu sana, yanatupa nguvu sana. Huwezi amini, kuna rafiki yangu juzi hapa nilikuwa najaribu kumshauri na kumtia moyo, naye naona kama zimeshaanza kuwa fyatu, kwa sababu anakuambia hili na miaka 4 sijaonana na familia yangu, mke wangu, watoto. Mke anafikiri nimemtelekeza, lakini nipo huku napambana ili wao waje. Nikamuuliza what is the problem? Akaniambia imefika wakati mke wangu anisikilize tena, ananiambia wewe sasa ulituacha, uliondoka, sijui na nini, lakini hawezi kuelewa situation za huku. Sometimes unaweza ukakaa huku, frustration ni nyingi. Kama kuna kipindi ambacho watu wameanza kuwa vichaa ni hapa Canada, people are running mad, watu wanaongea peke yao. Nenda kwenye mabasi na matreni huko. Ya, ni roommate wake ndo alituambia kwamba yeye anamfahamu kama Hussein, ya ndo alituambia hivyo.
Huku kitu ambacho natakiwa ufahamu Zali ni kwamba watu wanaishi maisha ya kisirisiri sana, privacy. Unaweza ukaa, mimi naishi na mtu naishi na mtu lakini unakuta hata humjui jina, humjui anatokea wapi, mnaongea tu Kiingereza, mkisalimiana, yule akitoka kazini mnakuja mnasalimiana, kila mtu anaingia mavimbani mwao. People don't care, people don't want to ask, kwa sababu wanaona kama haiwahusu wao. Wanachojali, okay, tunakaa pamoja, tuna share utilities pamoja, vingine hawataki kujua, labda kama wawe na ukaribu. Lakini sasa huyu inaonekana ni hulka yake mtu mwenyewe kwamba alikuwa mtu private sana, na kuna mi mpaka leo hapa kuna Watanzania najua jina moja tu, lengine silijui, na tunashinda wote, kila saa tupo wote, tunapiga stori wote, lakini sijui jina lake la pili, jina lake la ukoo la babake silifahamu, sifahamu anatokea Tanzania sehemu gani, lakini tunaongea Kiswahili. So ni kitu cha kawaida sana huku, watu wanapenda sana kuwa private na kutunza siri za maisha yao, yani hawapendagi sana kujiexpose, hawapendi sana watu wajue kiundani zaidi. So hata kwa hizo information chache tulizozipata tunashukuru, lakini mpaka sasa hivi tuna 70% kwamba huyu mtu ni mtu wa kwetu Tanzania. Well, of course watakuwa wameshafanya hivyo, lakini sasa hiyo sisi kama sisi hatuhusiki. Hayo ni masuala ya kiusalama zaidi, wa polisi ndio wanaofanyaga hivyo na nanili yao, so there is no way wanaweza wakatupa hizo information deep kama huyo mtu sio, hatuna undugu naye wa karibu. Labda mtu ajitokeze aseme kwamba huyu ni kakaangu, na of course unaposema huyu ni kakaangu, ina maana kwamba lazima utoe statement, na hicho ni kitu ambacho watu hawapendi kuonekana kwenye data za polisi, kwa sababu ikitokea huyu mtu amekufa, upelelezi unaanza na wewe. So watu wanakuwa distant sana katika kujitanguliza, yani kutotoa information ama kujipendekeza sana kwa watu, kwa sababu mtu anaogopa, okay, huyu mtu inaweza kamkuta tatizo, first contact ni mimi hapa, kwa sababu nilitoa statement. Unaanza kufuatiliwa wewe sasa, tueleze kuhusu hichi, tueleze kuhusu lile. Na kama kuna kitu watu huku wanaogopa ama hawapendi ni kuwa katika police database, kwa sababu huku chochote kile kinaweza kikakufanya uwe criminal, chochote kile. Unaweza ukashangaa tu polisi wanapohitaji kufahamu kuhusu hichi wamekufuata wewe. Unapotoa statement, mara nyingi utatoa mpaka address unapokaa, namba ya simu. Hizo ni personal details ambazo watu wanazikwepa sana. Unajua kuna depression ambazo tunaweza tukaziepuka na kuna depression ambazo tunajitakia wenyewe. Under normal circumstances, huwezi ukaniambia kwamba wewe umekutana na mtu mtandaoni, tayari umeshaanza kutuma pesa za kujenga, tayari umeshaanza kufanya hichi na kile. Mtu ambaye hujakutana naye physically, kuna kitu ambacho hakipo sawa Zali. Sometimes anaweza kaa ukuwa ni upweke, ukamwaminisha kwamba okay, huyu mtu yamkini tunaweza tukapiga naye story, nikapiga nikaa naongea naye, nikaa na depression naongea naye, lakini inapofika swala la kwanza kuinvest katika maisha ya mtu ambaye hujawahi kukutana naye, I think sio maamuzi sahihi hayo. So kuna depression nyingine mtu unajitakia tu, misongo ya mawazo mengine, matatizo mengine mtu unajitakia tu, na sio kwamba ni hali ya maisha. Hapana, ni sisi wenyewe maamuzi yetu ambayo yanatupelekea huko. Mpaka sasa tunamwomba Mungu at least apate unafuu, tuweze kukaa naye na kuanza kumuuliza nini kilichotokea na vitu kama hivyo. Ni ngumu sana kufanya mawasiliano na mtu ambaye hawezi kuongea ama hawezi kukujibu, inakuwa katika wakati mgumu sana, so unakuta inabidi upambane sana. So hicho ndio tunachomwomba Mungu kwamba hali yake ikishakaa sawa, na tunaendelea kumfuatilia kwa umakini na tunajitahidi kila baada ya siku mbili tunaenda pale hospitalini kuweza kuangalia amefikia wapi, hali yake anaendeleaje na vitu kama hivyo, na as soon as possible tutakapopata majibu nadhani tutashare pia na wewe kwamba hichi tumepata information hizi, tumepata updates hizi na hizi na hizi. Sasa hivi tunajua alipokuwa anakaa, anapokaa tunapajua, tunajua jina lake hilo, na sisi tuna uhakika kwamba huyu mtu kwa asilimia kubwa anaonekana tokea kwetu Tanzania. So that is what we have, na kwa mpaka hapo tunafurahi kwamba okay, tuna information hizi, lakini pia ni muhimu sana kwa Watanzania wote ambao watusikiliza kujiunga na diaspora. Usikae tu kukaa peke yako kama mtu ambaye umekata tamaa na dunia. Hakikisha wanakujua watu wawili hata watatu. Hata kama unataka kujiunga kwenye vikundi vya Watanzania, basi hakikisha at least ndugu watatu, una marafiki wawili watatu ambao wanajua kuhusu wewe, ambao ukipata shida wao wanaweza wakatusaidia jinsi gani sisi tunaweza tukakusaidia na wewe pia. Lakini kuzali kuna watu wengi hawataki kujulikana wanaishi wapi, ni Watanzania, hawajulikani na mtu yoyote, wao wanaishi kivyao vyao. Unakuta mtu yupo yeye na watoto wake na mke wake wamejichimbia huko huko vijijini, hawataki hata, yani hakuna mtu anayejua hapo huko. Wengine hata ndugu zao wapo huko, lakini hawajui huyu mtu yupo Canada sehemu gani. Wajua tu ndugu yetu yupo Canada huko, hawajui yuko Ontario, hawajui yupo labda Montreal, hawajui labda yupo Edmonton au Calgary, hawajui.
Wenyewe wanajua mtu wetu yupo Canada, mtu wetu yuko Marekani, mtu wetu yupo Uingereza huko. So ni vizuri na sisi pia kuwa transparent. Hakuna kitu tunachokificha. Kwa nini tufiche tu mahali tulipo na information za muhimu kama hizo kwa watu wa karibu na au marafiki zetu wachache, just in case tukipata tatizo inakuwa ni rahisi kusaidika. So nadhani hiyo pia ni muhimu watu kuelewa umuhimu wa kutoa baadhi ya informations kwa watu wa karibu, au pia kuwa transparent inasaidia sana. Huo ndio ushauri ambao naweza nikawapa wana diaspora wote ambao wanaishi nchi za nje.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.